Kawaida kama dawa, hii hapa ni Mwiluka Sports, na kama mnavyoona nipo na ndugu yangu hapa James Mwiluka ambaye leo tumeamua kutinga sare kidogo za Press Club. Bwana James, kama kawaida
Naam. Niko poa kabisa, moyo wangu umetakasika, umejaa furaha tele kabisa.
Bwana, jua kali sana, jua tuweka kofia kidogo ili madini.
Ah, kofia kwa madini hapa ndo madini yamejaa. Ukiwa na hivi madini yamejaa, ni hapa madini yako fiti hapo. Ukija kutaka kupata madini hapa hasa ya soka, kiukweli utakuwa hujakosea njia. Unazungumza na mtu sahihi. Mimi ni mtu wa football.
Mtu wa football kwa ujumla, sio Tanzania, sio Afrika Mashariki, sio kusini mwa jangwa la Sahara, ni kwa ujumla ulimwenguni kote, si ndio?
Ya kokote, ila one day nitafumbua, kuna kitu nitakizungumza, lakini mimi ni mtu wa soka.
Sawa, hamna shida. James, bana, sasa leo tuongee kidogo kwa sababu ya muda, kwa sababu ya jua hili, ili tusimchoshe anakwenda kutazama Mwiluka Sports kwa sababu ya muda bwana, tuongelee kidogo issue kama mbili hivi.
Naam.
Acha tuanze na issue ya Allan Okello.
Allan Okello.
Bana, Engineer Hersi kama ana sio anataka aje ashiriki michuano gani?
Brother Engineer S Mikono.
Saluti.
Brother Engineer S ni kiongozi wa kuigwa. Engineer S ni kiongozi wa mfano. Unajua unavyozungumzia Engineer S, unazungumzia ni viongozi ambao wana matamanio ya kupata mafanikio. Ni viongozi ambao bado hajalizika alikofika pale, anaona anahitaji ku prove wrong, kufika zaidi ya pale, kwa sababu ni kiongozi ambaye kashajipambanua. Vyeo vinakuja tu from vile vyeo havijaja tu kwamba chukua hii Engineer S brother. No. Vile vyeo vimekuja kwa sababu ni mtu sahihi. Engineer S hii anayoprove kwa Allan Okello aliprove kwa Musa Bala Conte. Aliprove kwa Stephane Aziz Ki. Hii iliyotokea kwa Allan Okello, kwa Pedro Pacome Zouzoua, Allan nanilia kiongozi Engineer S aliprove. Kwa ni kitu ambacho kijaja kwa bahati mbaya tu from nowhere kwamba Engineer S ya leo kwamba ni kiongozi tunamsifia kwamba tu kwamba kwa matamanio au kwamba tu ni propaganda. No, Engineer S ni kiongozi wa mfano. Engineer S ni kiongozi wa kuigwa kwa sababu ana prove wrong. Au nimekutajia baadhi ya sajili tu hapo ambazo azitikisa, alizipambania yeye kama yeye.
Nakumbuka.
Engineer Hersi kaprove kwa Clatous Chota Chama, ndoto ya wananchi.
Mwamba Lusaka.
Ya Mwamba Lusaka alikuwa ni ndoto ya wananchi. Mwananchi yoyote alikuwa anahitaji kumuona Mwamba Lusaka akicheza Young Africans. Ilikuwa ni ndoto takriban ya miaka 7, akaja kuiprove wrong. Unajua kumchukua mchezaji ambaye anacheza Simba Sport Club au Young Africans, hata kama mkataba wake umeisha, timu ikiwa bado inamhitaji. Simba Sport Club alikuwa anamhitaji Clatous Chota Chama, lakini tunakuja kwa issue ya Allan Okello. Allan Okello alikuwa ni ndoto ya wanasimba takriban misimu mitatu anahusishwa na Simba, yani ikifika kwenye kipindi cha dirisha dogo Allan Okello anakuwa ni sajili ya Simba, anakuwa amesajiliwa Simba, ila dirisha likishaishwa ishiwa anaendelea kuwa ni mali ya Vipers kutoka pale Uganda. Lakini safari hii Yanga kwa mara ya kwanza wameingilia kwa dili la Allan Okello.
James, Samahani kwanza.
Ili naam.
Mimi nikiwa naangalia nikikaa zangu nikawa nafanya tathmini fupi, nikiangalia hivi sasa hapa Tanzania moja ya klabu ambayo naona ipo vizuri sasa kwa tuna timu yoyote ile. Naona in fact klabu ya kwanza inakuwa ni Young Africans. Lakini bado naona yeye mwenye klabu yake Engineer Hersi ni kama bado anaona pale alipo hapatoshi. Umeona? Maana akamleta Allan Okello. Sasa nataka unisaidie kitu kimoja hivi. Kuja kwa Allan Okello unadhani kunaleta mchango kiasi gani au kuna mchango mkubwa kiasi gani kwenye mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans katika vikombe ambavyo vipo mbele? Kuna fainali ya Mapinduzi tarehe 13, kuna NBC, pia kuna michuano ya CAF. Unadhani nani Allan Okello ataongeza kitu gani hasa?
Allan Okello hajasajiliwa kwa ajili ya Mapinduzi. Allan Okello kaletwa kwa ajili ya kushinda pambana kwenye CAF Champions League. Yanga hajamleta Okello aje achukue ligi kuu, sijui ligi kuu tayari wanajua namna gani watakavyochukua. Tayari kikosi cha kwenda kuwapa ubingwa wa ligi kuu wanacho tayari, kiko pale. Zaidi wamemleta Allan Okello kwenda kuongeza kuinject something ambayo iliwafanya waishie group stage msimu uliopita na kwenda Yanga kwenda hatua inayofuata.
Sawa kabisa. Unadhani sasa ni wapi Engineer Hersi anawashinda hao matajiri wengine?
Kiongozi, kwenye issue za usajili tunazozizungumzia unatakiwa uwe very direct. Tunataka vitendo kuliko maneno. Ndio hapo sasa.